Habari yako, asante kwa kujiunga nami tena siku ya leo. Ikiwa hii ni mara yako ya kwanza, karibu sana. Chaneli hii ni muhimu au ni maalumu kwa ajili ya sisi walimu kujadiliana mambo ambayo yanaweza kutusaidia kuboresha ufundishaji wetu, lakini pia kuwasaidia wanafunzi kufikia ndoto zao. Karibu sana. Leo kuna vitu vichache nataka tuzungumze jinsi ambavyo unaweza kutafakari na kukusudia kuvifanyia kazi au vikawa ni sehemu ya maisha yako na utendaji wako wa kila siku, ili uwe mwalimu ambaye utakumbukwa na wanafunzi siku zote. Vipo vitu vingi ambavyo vinaweza vikafanyika, lakini natamani tutafakari vitu vinne au vitano tu. Jambo la kwanza, ni vizuri sana wewe kwanza ukaipenda mwenyewe kazi yako. Ipende kazi yako. Kitu chochote unachokipenda lazima utakithamini, utakiwekea mikakati ili kifanikiwe, utakiongezea thamani kila mara. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kufanya kitu chako kwa moyo, kufanya kazi yako kwa dhati yote na kwa kukusudia. Na sio lazima kila wakati ili upate kulipwa au ili upate, kwa sababu malipo sio lazima iwe tu ni pesa tu. Unaweza ukalipwa kwa namna tofauti tofauti, lakini usifanye ili mtu aje akulipe, lakini fanya ili nafsi yako iridhike na ipate amani kwamba umefanya kitu ambacho kinabadilisha maisha ya mtu mwingine. Jambo la pili, wapende wanafunzi. Na katika kuwapenda, naamini ni muhimu sana na ni bora kutengeneza au kukusudia kuwa na mahusiano yenye afya pamoja nao. Establishing that positive relationship with your students. Ni vizuri sana kuwa na mipaka, hatukatai. Mwalimu lazima mipaka yake ieleweke, mipaka ya mwanafunzi, mwanafunzi ajue hapa ndio mwisho wake, hapa anaweza akafanya hiki, anaweza asifanye. Lakini kumpenda mwanafunzi kunaweza kukamsaidia pia akafikia malengo yake na akaondoa hofu ambazo zinaweza zikaleta vizingiti au zinaweza zikafifisha hali yake ya kuwa huru na wewe na kukufuata ili umsaidie. Kumbuka, kuna siku na wewe ulikuwa ni mwanafunzi. Kuna mtu ambaye aliacha alama fulani nzuri kwenye maisha yako. Inawezekana alikuwa ni mwalimu, inawezekana alikuwa tu ni mtu mwingine yoyote. Hebu tamani kuwa huyo mtu ambaye utakuwa na kumbukumbu njema kwenye maisha ya mtu mwingine. Wanafunzi, nakubali kabisa, wako katika safari ya makuzi. Wana vitu vingi, wana mambo tofauti tofauti ya kitabia, lakini basi wasaidie ili waweze kuwa na kumbukumbu nzuri na wewe. Jambo la tatu, sio mbaya na unaweza ukafikiria namna gani jinsi ambavyo unaweza ku-accommodate makosa. Kila mtu aliyefanikiwa hapa duniani kwa namna moja au nyingine alianguka na alisimama, alizama na aliibuka kwa namna moja au nyingine. Tukiwa na ile hali ya kuembrace namna ya mtu kufanya makosa. Sasa sisemi makosa labda kwa makusudi au vipi, lakini kuna kukosea. Lakini makosa yasifanyike kama ndio mwisho wa dunia. Turuhusu wanafunzi wafanye makosa. Makosa ya kitaaluma, yanaweza akawa ni makosa mengine ya kitabia kusema kweli, kwa sababu safari ya maisha ni ndefu. Kumbuka ulivyokuwa na miaka 12, kumbuka ulivyokuwa na miaka 9, kumbuka ulivyokuwa na miaka 15, ulikuwa na mtu wa aina gani. Kuna vitu vingine ulifanya kwa sababu tu ni mjinga, ulivyoeleweshwa ukaelewa. Kwa hiyo turuhusu wafanye makosa, lakini yale makosa yawe njia ya wao kujifunza na tuwaelekeze namna ambavyo wanaweza wakatengeneza wao wenyewe nidhamu zao binafsi. Jambo la nne ambalo ningependa tushirikiane ni muhimu pia kuwaeleza fursa ambazo zipo kwenye masomo wanayoyasoma. Mimi nishawahi kukutana na wanafunzi ambao wanakuja shuleni kwa sababu tu amefaulu labda darasa la 7 au alifaulu form 4 au alifaulu hatua fulani ya kielimu kwenye safari yake ya kitaaluma. Wengine wapo tu kwa sababu baba ana pesa au ana nafasi ya kunipeleka shuleni, lakini labda hajui anavyosoma hilo somo la geography litamsaidiaje kwenye maisha. Kwa hiyo kusudia na tamani kuwa mwalimu ambaye unaweza kumsaidia mwanafunzi ukamfungulia dunia akaelewa ninavyosoma hii kemia kuna fursa gani za kazi au za Za biashara au za kutatua matatizo fulani kwenye kutokana na hili somo analolisoma, fursa za kitaaluma ambazo anaweza akazisoma. Ni mwalimu na ni kazi yako kujua career opportunities, kumsaidia mwanafunzi kuelewa hili somo ninalisoma ili iweje na kwa nini na litanisaidiaje. Hilo somo la Kiswahili analolisoma, tunajua wapo waandishi wengi wa vitabu ambao wamebobea kwenye masomo ya Kiswahili, somo la Kiingereza na kadhalika. Asisome kwa sababu lipo kwenye syllabus. Waliotengeneza syllabus walikuwa na maana yao, lakini pia msaidie mwanafunzi aelewe goals na fursa ambazo zipo kupitia kwenye hilo somo ambalo anaweza akalisoma. Na jambo la mwisho, sio kwa muhimu, lakini kwa leo tu kama nilivyosema, yako mambo mengi ambayo unaweza kufanya. Fanya maandalizi. Jiandae kuingia darasani, jiandae kuwakabili wanafunzi, jiandae kwenye kila ambacho unakifanya. Usiwachukulie poa. Mwanafunzi awe mdogo, awe mkubwa, kwenye level yoyote ile, wanajua kama mwalimu hujajiandaa. Na ukiwa umejiandaa vile vile wanajua. Kwa hiyo watendee haki. Take time, jitayarishe, andaa zana zako za kufundishia, jaribu kujibu maswali yao ambayo wanayo, na kuna namna ambavyo unaendelea kuendelea kuwajenga, lakini usiseme tu kwa sababu wewe ndio unajua au wewe ndio ulishapita hiyo njia yao. Hapana. Students know kama umejiandaa, na vile vile kama hujajiandaa wanajua. Kwa hiyo kwa kuipenda kazi yako, kwa kuwajali wanafunzi, kwa kujua wanaelekea wapi na wewe una malengo gani, ipe umuhimu kazi yako, fanya maandalizi ya kutosha ili kazi yako iwe na thamani. Je, ni kitu gani ambacho wewe ni muhimu sana kwako au ungependa kumshirikisha mwalimu mwingine ambacho unakipa thamani au unakipa umuhimu sana kwenye kazi yako ya walimu? Karibu kiandike hapo kwenye comment section na tutajifunza. Asante sana.